Benki ya Kiislamu na Mr. Khalfan Abdallah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu mtazamaji, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikukaribishe katika kipindi hiki kwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kuieleza riba na kueleza kemeo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumepokea maswali kadha wa kadha yanayohusiana na swala la riba, hususan katika mabenki. Swali moja wapo ni lile lisemalo ya kwamba kuweka pesa katika benki za riba inafaa? Hapa kuna hali mbili. Kuna hali ya nchi ambayo benki ya Kiislamu ipo na kuna maeneo ambayo benki ya Kiislamu haipo. Sasa eneo lile ambalo benki za Kiislamu zipo na huduma zake wewe unaweza kuzipata, wanazuoni wametuambia ya kwamba haifai kwa wewe ambaye ziko benki za Kiislamu katika mji wako, katika eneo lako, haifai kuacha kuweka kwao kwenye benki za Kiislamu na kupeleka katika benki za riba, kwa kuwa twajua benki za riba unapoweka fedha zile watakupa wewe riba, na hata ukisema hutaki, wao watazichukua fedha zile kufanyia miamala, kukopesha watu wengine kwa njia za riba. Kwa hivyo imekatazwa kwa mtu ambaye benki ya Kiislamu ipo katika mji wake, imekatazwa kwa Muislamu kuweka katika benki zisizokuwa za Kiislamu maadamu benki ya Kiislamu ipo katika mji wake, katika eneo lake. Ama yule ambaye hana benki, hakuna benki ya Kiislamu, na kama tulivyoeleza swala la kuhifadhi fedha hizi sasa hivi ni swala la dharura, kuhifadhi, si kwenda kukopa, kuhifadhi. Iwapo lengo ni kuhifadhi, basi sheria imekuruhusu kwamba utaweza kupeleka katika benki zisizokuwa za riba kwa sharti lakini ya kwamba hutochukua ile riba au ile riba utakayopewa hutoitumia binafsi. Kwa iwapo nchi au mji unaoishi hauna benki za Kiislamu, inajuzu kutokana na dharura hiyo na huna mahala pengine salama pa kuweka fedha zako. Na hili nalo muhimu kwamba hakuna benki ya Kiislamu, hakuna mahala salama pa kuweka fedha zako, basi unaruhusiwa kuziweka katika benki hizo zisizokuwa za Kiislamu kwa sharti ya kwamba hutochukua riba, au kama utapewa ile riba utaichukua, lakini hutoitumia wewe binafsi. Swali la pili ambalo tumeulizwa, je, kumdhamini mtu akakope katika benki za riba inafaa? Jawabu ni kwamba la, haifai. Haifai kwa sababu itakuwa umemsaidia huyu katika jambo ovu, itakuwa umefanya i'anatu ala almunkar, umemsaidia mtu kufanya jambo lililokataza, jambo baya hili la riba. Kwa hivyo haifai kwa mtu kumdhamini mtu ambaye anakwenda kukopa kwa riba, yani ukatoa nyumba yako au ukatoa aseti yako fulani ili fulani akakopeshwe kwa njia za riba, haifai. Mtume sallam amemlaani yule ambaye anaandika, yule ambaye anashuhudia, na mdhamini vile vile anaingia hapo katika katazo hilo au katika laana hiyo. Swali jingine ambalo tumeulizwa ni iwapo hukujua maskini uliweka fedha katika benki ya riba haya, wakawa wamekulipa hizo, wamekulipa mariba, wamekuwekea mariba chungu mzima mle. Je, vipi ujitakase nazo? Uzifanyie nini hizi? Katika jambo hili kuna watu sampuli nne. Kuna watu ambao watazichukua hizo riba wanazopewa na kuzitumia. Bila shaka jambo hili ni haram, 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 haifai. Haifai kuchukua ziada uliowekewa katika akaunti yako ya akiba kutoka katika mabenki ya riba. Hiyo ni haifai.
Haifai kuchukua ukatumia. Aina ya pili ya mtu mwingine ni ataiwacha, ataamua mimi nitachukua zangu tu, alafu zile nitawaambia benki wazitoe, sina haja nazo. Hili pia wanazuoni wamesema haifai pia kuziwacha. Kwa nini? Kwa sababu ukiziwacha ile benki hatujui itazitumia kwa njia gani. Pengine inaweza ikazitumia kwa ajili ya manufaa yake tena, kwa ajili ya kukopesha wengine kwa njia za riba, au kutoa usaidizi katika taasisi ambazo zina upiga vita Uislamu. Kwa hiyo wako wanazuoni ambao vile vile wamesema ya kwamba kuiwacha pia haifai. Wapo wengine ambao wasema okay, nitaichukua lakini nitakwenda kuzichoma moto pesa hizo. La, hili pia haifai. Haifai kuichukua pesa ukaenda kuitia moto, kwa kuwa fedha imeelezwa au mali imeelezwa katika Qur'ani ya kwamba ni khairun, ni kitu kizuri. Sasa njia tu ulioipata wewe sio mzuri. Sasa yenyewe usihilikishe kwa sababu njia iliyokufikia wewe ni mbaya. Sema hata usiangamize. Njia ya nne ambayo ndiyo ambayo muhimu sisi kuizingatia na kuichukua ni kuzitoa. Zichukue, usitumie wewe binafsi, usiziangamize ukazichoma, wapatie mafukara na masikini katika mji wako, au kazifanyie jambo la khairat ili watu wanufaike. Kwa ndugu yangu katika imani, hayo ndiyo yalikuwa baadhi ya maswali ambayo yametufikia, na hayo ndiyo majibu yake kwa ufupi sana. Na yule ambaye atapenda kupata sherhe pana ya majibu haya tuliyoyatoa katika masala haya, anaweza kurejea kitabu kinachoitwa Yasalunaka an Muamalati Almaliyati Almuasira cha Ustadhi Dr. Hisamuddin bin Musa, ambaye yeye ni profesa wa chuo kikuu cha Al-Qudsi Falastini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.